Kutoka Tanzania anasema kuna nini jamani, wenzako wanaolewa we huolewi? Je, swali ni mrija ukakatwa ama ukawa vipi? Ndio mada nzima ambayo tunaangazia hii leo ndani ya Gumzo la Sato. Lakini kama unavyojua jamani, mtazamaji wangu, ni kwamba Gumzo la Sato kitambulisho ni hiki. Tupatie kitambulisho jamani. Gumzo hoye! Gumzo hoye! Mbona leo mmeingiwa kidogo na kibaridi? Ehe. Sasa siko peke yangu mtazamaji, siku zote ndani ya Gumzo la Sato, lakini leo pacha wangu kidogo anasema kwamba ameenda kutafuta tafuta, yuko pwani na niko naye Bikadzo. Lakini kabla sijamtambulisha Bikadzo, leo tunaangazia mada ambayo ni nzito, mada ambayo tayari ishaanza kuleta hisia katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia wanaume waliokatwa mrija, yani tunazungumzia swala zima la vasectomy. Na katika swali letu tumekuuliza una maoni gani kwa wanaume ambao wameamua kukatwa mrija kwa mbegu ili wawasaidie wake wao mzigo wa kupanga uzazi. Una maoni gani kwa wanaume ambao wanaamua kukatwa mrija kwa mbegu ama ukipenda vasectomy ili wawasaidie wake zao kupanga uzazi? Ndilo swala zima ambalo tunaliuliza hii leo. Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni Gumzo.
La Sato.
Aya, na kama mnavyojua mtazamaji, ndani ya Gumzo la Sato lazima tulete wenye kisa. Basi hii leo tuko naye Bwana Salano pamoja na mke wake Bi Beryl Owino. Hawa jamani wamepitia mengi, na Salano amesema mimi nimepitia kukatwa mrija na niko hapa nizungumze. Wapi nduru ya the Salano? Ina sound funny na Kiswahili.
Katwa mrija.
Lakini sijali, ndio lugha ya Kiswahili. Karibuni sana.
Asante sana, tumeshukuru.
Ehe, hebu tuambie ilianzaanzaje, kwa sababu nasikia taarifa yenu si nyepesi vile. Ni kwamba ulipitia kipindi kile alafu mambo yakawa ndivyo sivyo, kuliendaje?
Asante sana kwa kuwa na sisi siku ya leo. Jina ambalo mmetumia ni jina zito sana, na pia linafanya inakaa kama ni kitendo kibaya sana.
Ehe.
Alafu nasema kukata ni kama ulitumia panga ama shoka.
Usijali, ndio Kiswahili.
Alafu linaweka uoga kwa wanaume.
Ehe.
Lakini halikuwa jambo zito sana. Ni jambo la kawaida.
Mhm.
Kupanga uzazi ni jambo la kawaida kwa mwanaume ama mwanamke, kwa sababu kwa kimombo inaitwa family planning. Na family si mimi peke yangu, na family si yeye peke yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Family ni sisi wawili.
Mhm.
Lakini ni kama tumeachia huu mzigo wanawake. So tunasema family planning lakini ya wanawake.
Mhm.
Yetu inafaa ikuwe sisi wote pamoja tupange uzazi kama jamii wote.
Hebu tupatie kidogo historia ya mahaba. Tunajua leo tunazungumzia swala zima la vasectomy, lakini mlipokutana mkatongozana, je, haya ni maswali ambayo tayari mlikuwa mshazungumzia?
Yeah. La, tulikutana tukiwa chuo kikuu.
Mhm.
Mwaka wetu wa kwanza, wiki ya pili kama tumeingia tu chuo kikuu na tukaoana.
Naam.
Kwa hivyo hatukutongozana.
Mhm.
Baada ya hapo hatukuwahi fikiria, yes,
Mkaoana mkiwa chuo kikuu? Ala. Ehe.
hatukutongozana. Baada ya hapo hatukuwahi fikiria kuhusu mambo ya kukata mrija, kwa sababu ungeniambia ningekupiga kofi mambo ya kupiga mrija, sikuwa nataka vitu kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa nataka tu nikuwe na watoto wawili peke yake, kwa sababu kwetu tulizaliwa watoto wengi sana, wengi karibu 18.
Wangapi? Mm.
Na nilikuwa naona tulikuwa tunapigania kila kitu, chakula, mavazi, kwenda shuleni, ilikuwa ngumu sana.
Mhm. Mhm.
So mimi nikasema ikiwa wazazi wangu wangekuwa na watoto wawili peke yake ingekuwa sana rahisi kwetu kwenda shuleni kusoma, haingekuwa mzigo mzito. So nikasema mimi nataka watoto ngapi? Wawili, na niachie hapo.
Wawili peke yake. Mhm.
Yeye pia nilipokutana naye akasema kwetu tuko 7 na mimi ndio wa kwanza. Kwa hiyo nyuma yake kuna watu 6. Anasema lakini mwana babangu anajaribu sana, anakazana ukulima inamsumbua. Tungekuwa tu wawili ingekuwa rahisi sana. Kwa hivyo akasema hata mimi nakubaliana nawe tupate wawili alafu ane tufunge hiyo story.
Mhm. Tufunge.
Na kufunga story ilikuwa nini? Aanze kudungwa shindano, aanze kumeza vidonge ama tembe, aanze ile ambayo ilikuwa about yeye.
Ile kawaida tu ambayo tumezoea sana sana.
Yeah. Yes.
Naam.
So tulipomaliza mwaka wetu wa 4 hatukuwa na watoto, alikuwa anafanya hivyo.
Mhm.
So tulipoenda nje tukapata watoto mapacha.
Mhm.
Baada ya ku graduate 2014 tukapata watoto mapacha, mvulana na msichana. Tukasema asituachie sasa, tushamaliza hii kazi.
Mhm.
Haya, sasa tukasema utakuwa unaenda unadungwa shindano, una meza hizo vitu hadi tufike menopause, alafu utaishia huko.
Mm.
Lakini zilikuwa zinamsumbua sana sana sana, na nikaanza kumhisia vile ilikuwa inamsumbua.
Sana.
Ulikuwa unapata anaanza tu kuongeza kilo ama anaanza kuwa na acne kwa uso zinakuwa mingi sana. Anaweza lala tu, anaanza kuwa na kusahau kila wakati, pressure inaanza kupanda juu, anaanza kuwa na kichwa kuuma siku nzima, kichwa inamuuma tu. Alafu hii kwenda ni kwenda hedhi.
Hedhi, kupata hedhi.
Hedhi. Leo mmeniweza na Kiswahili. Hii kwenda hedhi huwa inafanyika kawaida siku 3 ama siku 4 mara moja kwa mwezi. Yeye angeenda siku 7 mara 3 kwa mwezi. Kila wakati na ni karibu mwezi mzima, karibu kila siku anakwambia niko, kila siku niko kwa.
Mwezi mzima.
Kumaanisha hata pia sasa haileti raha tena.
Haileti raha kwa hiyo ndo mambo yetu ya hayako, kwa sababu kila siku anakwambia niko kwa periods, kila siku niko kwa periods. Alafu pia unapata hii ambayo inaitwa libido imerudi chini kabisa. Kwa hivyo hakutaki atakuwa karibu na yeye.
Aha. Akiona Salano hasikii msisimuko.
Naona nimekwasa mzigo kwake.
Anaona tu wewe ni kama ule ndugu katika Yesu.
Ndugu katika Yesu.
Pole kaka, kunywa maji.
Na wanywa maji ukweli.
Lazima nipate pole. Niliyaona. Sasa ilifika wakati tukaanza kubadilisha. Tunasema jaribu hii, hii pengine itakusaidia. Tunajaribu kwa sababu ilikuwa ni kazi yake. Endelea kujaribu. Hii, hebu jaribu hii tena. So alikuwa anabadilisha kila wakati, kila wakati. Alafu nilipata ambayo haikuwa mbaya sana, lakini ilikuwa inamfanya anakuwa na kichwa karibu na kichwa inamuuma. Ilikuwa ya miaka 5. So tukasema acha tumie hii, tunaweza manage kichwa na Panadol kila wakati as we continue to see vile maisha yatakuwa.
No plant.
So alipofika mwaka wa 3, si inafaa ikuwe miaka 5. Alipofika mwaka wa 3 akashika ujauzito. Tukiwa COVID ndani ya nyumba. Kaa na mama yako, usiende nje, tulikuwa tu ndani ya nyumba sasa. So muda tunao, shughuli hakuna shughuli nyingine ila hiyo tu.
Muda mnao, shughuli zinapigwa vizuri.
Sasa na hii pia ikashindwa kuzuia, akapata ujauzito, na ujauzito wake wote amekuwa akienda upasuaji, na pia haikuwa sana mzuri na yeye. So apart from mimi okay, kabla nifike hapo, alipomaliza huo ujauzito tukasema sasa tutafanya namna gani? So tulienda clinic. Nimekuwa nikienda clinic tangu siku ya kwanza kama shashika ujauzito, nimekuwa naye hadi anajifungua, hiyo safari yote. So nilipokuwa tumekaa na au manasi, nikamwambia mke wangu anapitia magumu sana. Hizi family planning gani unaweza recommend ambayo itamsaidia? Kwa sababu anajaribu hii inakataa, hii inamsumbua, zote. Tumejaribu karibu zote. So tufanye nini? Akaniambia ushaijaribu ya wanaume. Nikasema kama kuna shindano ya wanaume nidungwe basi. Kama kuna za kuwa na shindano ya wanaume naweza dungwa, kwa sababu pia nilikuwa nimeanza kuona vile alikuwa amebeba mzigo karibu zaidi ya miaka 10 akiteseka. Nikasema kama kuna shindano naweza dungwa basi nidungwe. Akasema wanaume zao haziko mingi vile, pengine tu kukatwa mrija ambayo mnasema hiyo, au kutumia mpira. Nikasema hiyo kukatwa mrija naye hapana.
Aya, shikilia tu hapo jamani, Salano hapo umekataa mpaka naona unakunywa maji tena.
Hiyo hapana.
Kunywa maji, maji leo tunakupatia.
Hiyo hapana.
Hebu tuzungumze na Bi Beryl. Beryl, najua si rahisi haswa kwa mwanamke.
Yes.
Unapitia haya yote, ni katika ndoa, uko na watoto, ndoa bado ni changa, unataka kumfurahisha mume wako. Ilikuwa vipi unapitia hii safari yote? Na ni wewe tu ambao unaubeba huo mzigo.
Asante sana Frida na Bikanzo kwa kutualika leo.
Frida. Bikat.
Nafurahia sana. Kwanza naweza taka sana kushukuru mume wangu. Amekuwa rafiki mkubwa kwa maisha yangu.
It's okay. Oh, that's why tunapenda Gumzo la Sato. Jamani, mpigeni makofi. Ndio mapenzi haya. Wanaume oye. Wasema hoye alafu labda hamsimami na wake zenu.
Lakini ndo vizuri.
Ndio vizuri.
Endelea dada, endelea, endelea.
So nataka kushukuru Mungu kwa mume aliyenipatia. Juu kuna wakati sikuwa namwambia, lakini ananiangalia, lakini asemi, na naona. Pia naona vile saizi majina anapewa na watu, anaitwa social media majina mengi, but ananipenda. Watu sema ndoa ni kuvumilia, lakini sisi ndoa yetu nashukuru Mungu tunaifurahia. Mungu ametubariki. Tuko miaka 15 sasa.
Tupate tishu jamani. Ah.
Na tunashukuru Mungu. Rafiki yetu saa zingine anasema ni divine. Urafiki Hata sisi hatuelewi saa zingine. But Mungu amenibariki na rafiki. Amesimama na mimi kwa kila kitu. Hizo vitu zote nilikuwa napitia, kuna mtu anajua isipokuwa yeye.
Yeye peke yake.
Yeah. Najua kuna wanawake huko nje wako na urahisi hata kujifungua, wanaenda tu, hata wengine wanajifungulia kwa nyumba. Wako na urahisi wa family planning. But pia kuna wengine kama mimi
Mili inakataa.
wenye wako na changamoto zao, wanajifungua kwa shida ama nini, wakitumia family planning vitu havifanyi vile.
Ilikuwa inakuathiri vipi, Beryl?
Iliniathiri kwa sana sana. Hormonally zangu zilikuwa hormonal zangu, unajua hormones
Hormones.
hazikuwa zina Hazikuwa balanced.
Hazikuwa balanced.
Yeah, I experienced a lot of hormonal imbalances. Na unajua hormones kama haziko balanced, kila kitu haiendi sawa vile inafaa kuwa. Unapata extreme menstrual pains and also heavy flows. Sijui vile naweza sema kwa Kiswahili, hedhi mingi, mzito mingi.
Hedhi nzito,
And then saa zingine mimi hata unapata tu craving ya food, appetite iko juu, I would eat, and then headaches and or migraines on the side of the head. So I think hormones zangu either hazikuwa zinakubaliana na most of them ama hazikuwa zimeingiana na mimi.
Lakini kwa hayo yote hapo ndipo unasema kwamba ilikuwa ni uchungu wa mwanamke, lakini mwanaume wako anasimama na wewe.
Kwa nini ukiona nikiongelea mwanamume wangu mtu anaweza fikiria anataka kusema ni mwanamume mzuri juu niko mbele ya kamera. Mi najua huyu mwanamume wangu penye tumetoka.
Jamani, mtazamaji, hebu tuchukue kidogo mapumziko mafupi, tutarudi na mengi ndani ya Gumzo la Sato, lakini ndio mapenzi, na kiukweli kila mtu apatiwe maua yake, ama vipi?
Kweli.
Kila mtu apatiwe maua yake. Kama Salano amesimama na mke wake, ni fahari sana kupatiwa maua yake. Na mtazamaji, kabla tujachukua mapumziko mafupi, kumbuka kuna ile swali ambalo nimekuuliza katika mitandao yetu ya kijamii. Una maoni gani kwa mwanaume ama wanaume wanaoamua kukatwa mirija wa mbegu ili kuwasaidia wake wao mzigo wa kupanga uzazi, kama jinsi Salano alivyoamua kuchukua uamuzi huu ambao si uamuzi rahisi? Atatujuza mengi kuhusiana na hilo, angalau amsaidie mkewe katika swala zima la upangaji uzazi. Tupo ndani ya Gumzo la Sato kwa sasa, tuelekee madukani, tutarudi na mengi.
Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull.
Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix.
New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today.
Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. Which is why AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bar is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin.
Nilianza kazi ya muguka nikiwa na miaka 16.
2016 nikitoka class 8, it's like hata singefanya mtihani.
Niliona inanipatia faida kiasi kiasi, sijawahi sumbuka venye nilikuwa nasumbuka nikiwa shule.
Kids working in Miraa farm has been a problem in this region for a very long time.
Kama wengi wameenda Kitui, wengine wameenda pande ya Isiolo.
Amid a booming Muguka business and growing demand for cheap labor, children chose farms over classrooms. By early 2022, the school had only 25 students left.
Mwaka huu ilikuwa na dropout kubwa sana ya watu 300.
We want to call it out for the name that it is, and that is child labor.
Tukiangalia madhara na uzuri, madhara imekuwa nyingi kuliko uzuri.
This week on Twende, we are going to Turkey. I get to sample amazing food. Chakula cha Uturuki kiko on another level. I get to go back in time.
Pali tuko, these are Roman remains, and if you ukiangalia wako wanatumia simiti.
Then back to the future. I get to visit a futuristic museum about the past. I get to make new Turkish friends.
Buzi.
Buzi. Buzi. Buzi, yes.
This week on Cars with Big Boy Trev, we review the Isuzu D-Max Double Cab Pickup, but not just any other pickup. This is the Eliud Kipchoge 1.59 edition. We check out its design, performance, practicality, 4x4 capability, and of course, give you a value for money analysis as to why this could be your next luxury pickup. Catch this and much, much more on your Cars with Big Boy Trev this Sunday at 5 p.m. only on NTV.
I thought it was impossible to reduce my dark marks.
For the first time, Garnier put to the test the Anti-Dark Marks Vitamin C Day and Night Serums.
Applied day and night, they reduce dark marks faster than anything I've tried.
And helps prevent the reappearance of dark marks.
9 out of 10 agree it's the best anti-dark marks routine they've tried.
The glow is undeniable. My skin has never looked better.
That's my secret to help prevent dark marks from coming back.
Garnier Vitamin C Day and Night Serums by Garnier Naturally.
At St. Paul's University, we don't just offer an education, we offer an experience. Contact us now on 0728 669 000 or visit any of our campuses in Limuru, Nairobi, and Nakuru. St. Paul's University, your university of choice.
Vasectomy kwangu mimi siwezi kubali. Hata Mungu mwenyewe alisema, endeni dunia mzae mjaze dunia. Sasa kama mnataka kulimit watu kuzaa, hiyo sioni kama ni maoni mazuri, ama mimi kikwangu siwezi kubali.
Hiyo ni kama ni crime hiyo. Hiyo sio kitu unaweza fanya mimi. Maybe unaweza fanya hivyo kama umezaa mtoto mmoja ama wawili na wakikufa utabaki hivyo. Sasa hakuna haja. Siku hizi unaweza jipanga tu na usipate mtoto kama hutaki.
Ni heri vile Mungu alituumba mtu azae watoto wenye anaweza, lakini kama una feel like mambo ufanye upange uzazi, ni unaenda mama anadungwa sindano ama unatumia methods ni mingi, alafu unapanga familia yako, lakini kukatwa kunini hiyo nao hiyo sio kitu mzuri.
Haya mtazamaji, huko ni Kisumu jamani. Wazee wa Kisumu wamesema katu hawawezi kubali, wanasema njia ni nyingi lakini si kukatwa mrija. Mtazamaji, nitaendelea kusoma jumbe zenu ambazo zinazidi kuminika katika nambari yetu ya WhatsApp, pia katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka nambari ndio hiyo iko hapo tu katika mitandao, katika runinga yako kunradhi, hapo chini tu unaona 0112500400. Aha. Haya, wacha tusome hizi jumbe. Mmoja anasema wanaume kutumia vasectomy ni jambo jema, ila isiwe sababu ya kurukaruka na wanawake na kujiaminisha kwamba hawezi kupata mtoto nje ya ndoa na kuleta shida kwenye familia. Anasema kwamba wanaume wasikuwe viruka njia. Wa pili anasema wanawake wanaosingizia wanaume mimba hujipata katika wakati mgumu baada ya kumsingizia mimba mwanaume kwa manufaa yake mwenyewe aliyetumia vasectomy. Sijui kama mmeielewa hiyo, mimi kidogo ni kama imenichanganya. Haya basi, mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Salano na mkewe.
Na ametujuza kwamba hakufanya hivi kwa sababu ya jambo lingine, lakini ni kwa sababu ya kusimama na mke wake. Salano, ile siku ulikuja ukamwambia Beryl kwamba sasa mimi nimeamua nichukue mkondo huu wa kukata mrija, alichukulia vipi?
Alikataa. Alisema siwezi kubali kwa sababu kitu ya kwanza shida yake ilikuwa utaperform. Sisi tungali wachanga, hatujazeeka, hatujafika hata miaka 40.
Naam.
Tuko na miaka mingi sana huko mbele. Ikiwa itaku affect, tutakuwa tunaishaje kwa hii nyumba? Kwa hivyo ilikuwa a no from the start. Akasema tunaweza endelea kuangalia njia nyingine ambayo tunaweza tumia kwake bado, ambayo itakuwa least favorable. Yeah.
Alafu alikuja akakubali lini?
Sasa baada ya hapo sasa nilikuwa hata mimi baada ya kuwa mimi ndio nilikuja nilikuwa convinced kuja kumwambia, nilielezwa na huyo nurse kwamba kuna daktari ambao unaweza ongea na yeye alifanya vasectomy karibu miaka 14 zimeisha na kwa sababu mpigie simu. So nilipoongea naye aliniambia hiyo kitu iko sawa, akanihakikisha tangu afanye maisha yake imekuwa rahisi, ndoa yake imekuwa mzuri zaidi, kwa sababu mke wake anampenda zaidi kwa sababu anaona alimsaidia kubeba huo mzigo. By the way, story yake ilikuwa karibu kama ya mke wangu. Anasema mke wangu alikuwa na shida pia.
Naam.
So kama unaona unaweza msaidia, take it. Ni story ambayo itakusaidia kabisa.
Lakini nafikiri watu wengi ni kwamba hawaelewi vasectomy, na nataka leo udhibitishe kwa sababu wewe uko pale, inamaanisha kwamba haiharibu shughuli.
Yeah.
Shughuli iko sawa.
Vasectomy haiharibu shughuli hata kidogo. Unaona wakati nita explain namna gani? Ukiangalia jinsi mwanaume ametengenezwa, kuna mishipa ambayo inasafirisha tunaita semen, ile inasafirisha sperms. Na sperms hatujaiziona na macho yetu. Hatujaiziona kwa sababu sperms kwa kimombo ni cells. Ndio uone cells unahitaji microscope ili uzitazame uzione. Kwa hivyo ile kitu ambayo huwa unaona baada ya tendo lako hilo, hiyo sio sperms. Hizo zinaitwa semens.
Naam.
Kwa hivyo sperms ni kidogo sana. Ndio tuseme ati ni milioni kadhaa, tunachukua tukadogo tunaweka kwa kioo hapo tunaangalia tunaona hizo millions ndani. Kwa hivyo sidhani ile ambayo inatoka ati mingi sasa ndio hizo millions. Semens husaidia tu kubeba sperms kama gari, kuzisafirisha from one place to another na provide hiyo environment ya kuswim. Kwa hivyo wanapofanya vasectomy wanazuia tu sperms kupita, lakini semen zinapita kama kawaida. Kwa hivyo unapofanya tendo lako uta experience normal ejaculation like any other man. It doesn't affect kitu kwa sababu pia alafu pia hii kitu si procedure ambayo jini mnasema ati kukata ni kama wanakata mrija na panga ama na shoka ama na msumeno.
Kaka ameshtuka hapa nyuma.
Wanafanyaje?
Uko sawa?
Wanafanyaje?
Hii ni a very simple procedure ambayo wana unda kalaini kadogo sana. Bora washalocate hiyo mrija ambao unaitwa vas deferens or epididymis, wanakapasua alafu wanakavuta juu kadogo, alafu wanakata left, wanakata right.
Ina uchungu?
Au washaweka hapo anesthesia.
Washadunga sindano.
Kwa hivyo kwanza mnapiga mastori nao tu, hausikii chochote.
Aha.
Alafu wakishakata wanafunga left, wanafunga right, inarudishwa.
Nataka Bikazo azungumze, lakini labda mtanijibu kwa haraka upesi nyote wawili.
Wewe tunasikia utamu.
Sasa baada ya vasectomy, sasa ile siku ambayo labda umerudi nyumbani ndio unajaribu sasa kufanya shughuli, ulikuwa na uoga?
Yeah. Yeah. Hapana, sikuwa na kwa sababu najua the first thing ilikuwa kuangalia kama mashini na function.
Sema kweli Salano.
Na ngoja nikuulize.
Nikafika nyumbani. Yes.
Ulipokatwa hiyo kitu na ikashonwa, ulipewa muda gani
Ndio. Nilipewa siku 7.
ukae kwanza
Niliambiwa siku 7 itakusaidia kupona, usipande pikipiki ama daladala ama tuktuk.
Naam.
Ama usikae?
Upumzike tu siku 7.
Ukapewa bed rest ya siku 7.
Bed rest. Ukishamaliza siku 7 utahitaji miezi 3 ili kama kulikuwa na any sperm cell imebaki mahali ikuwe imetoka kwanza.
Aha. Naam. Na mbona usipande pikipiki na tuktuk?
Kwa sababu hiyo kurusharusha juu inaweza fanya hiyo imefunga.
Oh. Oh, kwa sababu
Mara ya pili.
Wewe hapo.
Kwa sababu unajua hiyo mshipa ulikuwa umefungwa, kwa hivyo unaweza funguka pengine. Yeah.
na kukaa sasa, kukaa kwa mfano kama hivi
Alafu no, hakuna uchungu.
Unakaa harushwi.
hakuna uchungu ama?
Si nilikuja nikitembea, nirudi nyumbani nikitembea.
Oh.
Alafu si ati walikata alafu walishona.
Ha, uliachwa ng'aa.
Hawaundi ati space kubwa. Kadogo sana, waliweka tu ka stitch kamoja, tena huku kamoja.
Ha, halafu wakakuacha hivyo ng'aa.
Hivyo tu.
Hawaku Ziba.
Na yes, yani hiyo kuziba si hata teknolojia, ni ka stitch kamoja tu tena huku kamoja.
Iko na teknolojia yake.
Si ati ni
Sasa kama kalizibwa, maanake umesema ulipewa siku 7 ama miezi 3 ndo zisipite. Kama kalizibwa sikumaanisha zilikuwa zishazibwa.
Sperms now.
Yeah, lakini sasa unajua ndio zilikuwa zimezibwa, kuna zingine zilikuwa maybe zishapita ziko mbele.
Hizo cells. Lakini kulikuwa kuna nyingine ziko mbele.
Kwa hivyo kuna uwezekano niliambiwa unahitaji karibu miezi 3 ama 21 ejaculations.
Ndo ziwe zimetoka.
Haya.
Alafu zitakuwa sasa umesha clear pathway. Na ukishamaliza hizo miezi 3 uende for sperm count. Kitu ambacho hatukuwahi fanya. Sisi baada ya tuliwaambia tuko kwa nyumba 24/7.
Ehe. Ehe.
Hizi 21 ejaculations but ilifaa tufanye kwa miezi 3. Tulimaliza na wiki moja.
Mkafanya.
Tukamaliza. So tukasema
Wewe babu, kumbe na hujambo.
Saa 12 jamani.
Jamani.
Wapi nduru ya Salano jamani? Ehe.
Aha.
Ndio inazidi kuwa tamu zaidi. Ehe.
Lakini mimi na raha.
Ngoja kidogo hajamaliza.
So kwa hivyo tukamaliza, nikamwambia alikuwa na meza zile dawa za kumeza kila siku. So nikamwambia wachana hizo tushamaliza. Kwa hivyo si tushafanya.
Tuko sawa.
Akaacha sasa.
Akaacha. Stari 21 zimeisha, hata zimefika I think 25 tukikulingana na hesabu yetu. So wachana nazo. So tukaendelea maisha yetu ya kawaida.
Hata hamkurudi check up.
No, hatukurudi check up.
Na daktari hakuwapatia pengine side effect za hizo vitu. Kama vile sasa tumbo hiyo.
Side effect ya mimi ninakuwa mkubwa tangu kitambo. Alafu unaona vasectomy hakuna kitu kinaongezwa kwa mwili yako.
So what are the side effects?
Ni kama BTL ya wanawake. Hakuna hormone inawekwa kwa mwili yako, kuna dawa unadungwa. It's just a small part ambayo inatolewa. Kwa hivyo hakuna kitu unasema ati ama niliongezwa itani affect.
Oh. Na hukuwa na nini side effect yoyote?
Hakuna. Okay, side effect useme ya anesthesia ama kwa sababu that's the only kitu nilidungwa ya kupoesha uchungu.
Ama kusikia kama mzigo mzigo huku.
Okay, unaona kama tuseme umegongwa na kamsumari, huwa inafura kidogo kwa sababu hiyo tu injury. So hiyo kushikashika ilifanya ikafura kadogo, lakini baada ya siku 2 ikarudi tu ikakuwa sawa.
Haya, sawa. Sasa ukasema kwamba sasa hamkurudi hospitalini, alafu ndipo hapo sasa Beryl akajipata mjamzito.
Hatukurudi, akajipata mjamzito.
How was that for you? Ulijisikia kana kwamba umedanganywa?
Hapana, haya hiyo haikuwa ikuja kwa sababu unaona tumeoa kwa ndoa hiyo wakati kwa miaka 12, ilikuwa miaka 12 wakati, karibu 13. Na sisi tumekuwa open sana kwa kila mmoja wetu. Tulisema kama siku yetu hakuna sijui ati simu yangu ama simu yake. Yeye anaweza pitia simu yangu akatoa anataka, mimi naweza pitia yake. So tumekuwa na hiyo safari ya kujiamiana kwa muda mrefu. Kwa hivyo mimi kumdoubt haikuja hata kwa mind yangu. Alafu pia angekuwa mwanamke mgani ambaye mume ameenda vasectomy mwezi wa 7, alafu mwezi wa 9 unaenda kupata mimba, hata kama wewe ni ndio malaya mkuu. Si hata nikata miaka 2 at least ya nipone pone kwanza.
Hata kwanza ni hatari.
Kwanza, alafu pia alikuwa ametoka CS, amefanyiwa upasuaji Januari. So uoga wetu ilikuwa kwamba amepona hata hiyo kidonda kwanza, ama tena tumbo itaanza kuongezeka ilete shida.
Kuongezeka.
So tuliposikia kwamba kuna ujauzito ilitusumbua sana. Mimi nilikuwa nahofia kwamba anaenda theater mara ya 3. Atatoka atarudi kweli?
Kwa hivyo wewe hofu ilikuwa zaidi kwa mke wako, hata si wewe.
Yes. No. Hofu ilikuwa kwake. Nilikuwa nasema sasa hizi kama kuna ujauzito, hiyo scar ambayo ilikuwa imeshonwa kwa sababu ni mara ya pili imeshapona kweli? Because alikuwa sasa mtoto tulimpata alikuwa miezi 6. Last one alikuwa 6, acting last one alikuwa 6 months old. Ujauzito umekuja. Hii miezi 6 tumbo ishapona kubeba mtoto mwingine tena. Alafu pia sasa so tulipoenda kwa daktari, daktari akatuambia saizi msiogope ati kufanya CS mara 3 ni mbaya. It is still safe, hata mara 6 hata mara 10 huwa inafanyika. Kwa hivyo hiyo nawahakikishia hakuna shida.
Haya.
Alafu pia kidonda hiyo kitu kiko sawa kishapona saizi. Haita affect. Tukasema kama ni hivyo ni sawa.
Haya. Shikilia hapo jamani Salano, kwa sababu hii ni kama hadithi, sijui itabidi muandike kitabu kwa sababu umejiingiza katika mzigo huo wa kukata mrija alafu boom, mke wako anakuwa mjamzito. Na mtazamaji, tunachukua tena mapumziko mafupi, lazima tujue habari za NTV Weekend tunatarajia nini, lakini pia tukirudi tunataka tuzamie pia maswala ya dini. Je, nyumbani walisemaje? Kanisa ilisemaje? Kama ni Wakristo au ni Waislamu? Na pia sasa pia tuwasikize wageni wetu wanasemaje, kwa sababu tayari naona wanaume studioni washaanza kutokwa na kijasho chembamba tu, usiende mbali.
I'll have the usual on the rocks, double.
I'll have whatever he's having.
Real recognized real. No added sugar, no preservatives. 100% real fruit.
Is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. Afrisense. Discover the secrets of African beauty for your skin.
This Easter holiday.
Blessed are you, O Lord our God, King of the universe, who brings forth bread from the earth.
Who do the crowds say I am?
Some say that you are John the Baptist. Others say that you are Elijah, while others say that one of the prophets of long ago has come back to life.
What about you? Who do you say I am?
You are God's Messiah.
Easter holiday movies, only on NTV.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
I thought it was impossible to reduce my dark marks.
For the first time, Garnier put to the test the Anti-Dark Marks Vitamin C Day and Night Serums.
Applied day and night, they reduce dark marks faster than anything I've tried.
And helps prevent the reappearance of dark marks.
9 out of 10 agree it's the best anti-dark marks routine they've tried.
The glow is undeniable. My skin has never looked better.
That's my secret to help prevent dark marks from coming back.
Garnier Vitamin C Day and Night Serums by Garnier Naturally.
Want a free bets? You might follow these steps. You can join 1xBet app. Confirm your participation. You can bet on the correct match score. You can free bet every week. 1x free bet. Active bonuses for active players.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Mwalimu wetu wa Nderema alipatikana ameuawa na majambazi.
Sasa sijui mimi nitaishi namna gani.
Mwalimu mmoja auawa kwa risasi huko Mumias baada ya kutoka benki. Polisi wanachunguza kisa hicho huku wingu la simanzi likitanda nyumbani kwake.
The driver and the three passengers died on the spot.
Watu wanne wafariki katika ajali barabarani huko Ruiru baada ya magari mawili kugongana mapema hii leo.
We take issues of missing persons very seriously because it involves matters of life and death.
DCI kubuni kitengo maalum kuchunguza visa vya watu wanaodaiwa kupotea, asema mkurugenzi wake Amin Mohamed.
Saa 2 mpaka saa 3 hakuna kitu chochote amefanyia mtoto. Watu wa Port Reitz wameua mjukuu wangu.
Na hospitali ya Port Reitz huko Mombasa inalaumiwa na baadhi ya watu kuwa ina utepetevu, ila imekanusha madai hayo.
Acne-prone skin, soap is not enough. Try Pure Active, the #1 anti-pimple cleanser with salicylic acid and charcoal, proven to reduce pimple-causing germs by up to 99.5%. 3 actions: wash, scrub, mask. For pure and clear skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal by Garnier, naturally.
As a student, you can boost your career prospects by volunteering, especially in organizations connected to your career path.
At Park University, we provide holistic training to our students by integrating theoretical knowledge with the requisite practical skills through online and in-person teaching mode. Join us today. Park University, where leaders are made.
Stay in the game with Spot On. Catch exclusive interviews with top sports personalities on the interviews of the day.
You need to smile and enjoy running.
Updates on happenings in different sports fields across Kenya and around the world. And trending moments on the timeline. Relive the action with our recap of the weekend. And don't forget the shot of the weekend.
Highlighting the most epic play. Sport On, your weekly dose of sports entertainment. Every Monday night on NTV. Sport On, brought to you by 1xBet.
Download 1xBet app and enjoy the variety of sports anytime, anywhere. 1xBet app, at the heart of the game.
This Easter Sunday, Crossover is going big.
It's the resurrection celebrations with good vibes, real talk, and powerful moments.
We're going to have performances from your favorite artists, that is Eko Dydda and Boss MOG. You already know it's going to be fire.
And I am Maingi Wawero, your guest host for the day, and I will be joining this incredible team.
Don't miss out the Crossover Easter Special.
From 11 a.m. all the way to 1 p.m. only on NTV.
NTV.
At St. Paul's University, we don't just offer an education, we offer an experience. Contact us now on 0728 669 000 or visit any of our campuses in Limuru, Nairobi, and Nakuru. St. Paul's University, your university of choice.
Jamani, karibuni tena.
La, niko hapa kwa kengele.
Haya, sawa Bikazo. Nakwambia mtazamaji, ni mdahalo ambao umeibua hisia hapa studioni. Wanaume wako na maswali chungu nzima, lakini kabla tujasoma maswali ambao watu wameandika katika mitandao yetu ya kijamii, labda tu tusikie wawili watatu. Kulikuwa na maswali hapa alikuwa amejitokeza kaka, ehe. Tunaanza na nani? Jina lako? Sema swali.
Oh, mi kwa majina ni Mwalimu Justus Olwach. Swali langu ni rahisi sana kwa haswa kwa maneno la vasectomy. Wakati unaenda kufanya hiyo vasectomy, twaelewa it is irreversible. It cannot be reversed. Na pengine bibi yako amekubaliana na wewe uifanye,
Naam.
na watoto pengine sio wako, because watoto pengine sio wako, lakini anasema ni wako. Je, ukishafanya hivyo na pengine akuruke, pengine akutoke, atoke, akuache, itakuwaje kwako?
Unamaanisha nini kwamba watoto si wako? Labda ugundue baadaye kwamba wale watoto ambao mlikuwa nao si wako.
Yes, ugundue baadaye, na pengine pia amejitokeza kusema tu hawa sio watoto wako, then akuache.
Aha. Naam. Swali zuri sana. Salano atakuwa analijibu, atuambie kama alifikiria mambo kama hayo. Na mkaka.
Na mimi naitwa Kelly Juma. Labda kama nitauliza kulingana na itikadi na tamaduni za Kiafrika, sio kitu cha kawaida kwa mwanaume. Kwanza yeye kabla achukue hili jukumu la kufanya hivyo, kwanza ulihisi kwamba jamii itachukuliaje? Maanake sio kitu cha kawaida. Pili, kwamba huoni kama labda kitakuwa sasa kisingizio cha wanawake kwamba sasa sisi hatufanyi, sasa sababu wewe ni mwanaume unafaa kunisaidia majukumu, sasa nyinyi kafanyeni wanaume, unajua sababu sasa hivi kila mwanamke anasema haki yake. Sasa huoni kama itakuwa sasa ni haki yao wanaume wao wanafanya, ila sio wao?
Lakini nani alisema kwamba si haki? Kwa sababu kumbuka Salano anasema mke wake alikuwa anapitia magumu. Sasa wewe kama mwanamume uko tayari kuona mke wako akipitia hayo magumu?
Na inategemea wao walielewana, lakini kuna wanawake haiwadhuru, lakini wataanza kusema sasa ni haki yako, unafaa kunisaidia majukumu.
Naam. Aha.
Sasa hivi mkija mnasema 50-50 kwa ndoa, Lakini hatujui hiyo 50 nyingine inaenda wapi. Unaona?
Ehe, maswali yatajibiwa. La mwisho kwa sasa.
Asante sana. Jina langu naitwa Moses Akvasu.
Naam.
Nimehuzunika sana na pia kupatwa na mshangao, manake katika itikadi za Kikristo ama kidini, the only natural method ni kuabstain.
Kwa nini? Ehe. Naam.
Kama ana hedhi, siku za hedhi kama ni siku 3, nampa muda wake, allowance ya siku 4, siku 3, alafu mnaendelea.
Muda wake.
Lakini sasa ndo maana niseme hata Mungu alikasirika naye kumuonyesha yeye ile njia ya kisasa sio njia yake. Wakati alikuwa amefanyiwa, alikuwa amekatwa mrija, ametuambia katika kwa simulizi yake ya kwamba alipata bado mama alipata ujauzito.
Oh, wasema Mungu alikasirika sasa kumpatia ujauzito tena.
Alitaka kumuonyesha ni mimi ninao uwezo wa kuunda, wa kuumba, sio wewe. Kwa sababu sasa hapo kulingana na Biblia na dini, hapo naona alienda kinyume, na hiyo ni dhambi, inafaa tubu.
Sasa jamani, mpaka nimeshikwa na kigugumizi. Kwa mara ya kwanza leo naona wanaume wanajitokeza ndani ya Gumzo la Sato, wanapigania ile mikrofoni. Salano, wewe unahisi kana kwamba ni dhambi?
Yes. Mungu kama angekasirika na mimi, angeniletea baraka ya mtoto mwingine. Sisi tunampokea mtu kama baraka. It's the biggest blessing we got that year. Na mtu mwingine ambao ako very unique. Kwa hiyo Mungu kama angekasirika na sisi angeua hao wengine wote, hangetuongeza baraka nyingine. Kwa hivyo Mungu hakukasirika. Alafu kitu ambacho nilifanya, I'm proud of it. Si regret na kwamba mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo na kwamba sijasikia kwamba niende niombe Mungu msamaha kwamba ati nilifanya makosa. Kwa hivyo hapo nimekujibu. Mwingine aliuliza kuhusu
Aliuliza swali zuri akasema kunao wanawake ambao labda unapata mtoto nje na humwambii mume wako, lakini labda tu niongezee kwa swali lake, kuna sijui kama ulifikiria, lakini God forbid at 10,000 times ufanye jambo kama hili alafu Mwenyezi Mungu achukue wale watoto ambao ulikuwa nao
yeah. Okay. Kitu ya kwanza kwa swali lake ambalo lilikuwa kwamba
kama mke.
Ufanye hivyo alafu watoto
watoto si wangu. Kitu ambacho inaitwa uaminifu kwa ndoa ama trust si kitu ambacho unapata siku moja.
Naam.
Ni kitu ambacho mna cultivate over years. Na kama umeshaikuwa na history hata kidogo kwamba ya udanganyifu kwa ndoa yako, kama mwanaume hata huwezi kubali kwenda kitu kama, hata kama ilifanyika mkianza mwaka wa kwanza hata mko mwaka wa 10, huwezi kubali. Lakini nimeangalia hii track record for all these years na hujapata any reason ya kudoubt mke wako. Kwa hivyo mimi nilikuwa hivyo, sikuwa na any reason. Unasema kwamba watu wanaweza kufa, haina shida. Nimeona kutoka kwa kijiji changu kuna mume na mke walipata watoto 12. Alafu wakazeeka. Bado wako hai hawa, huyu mzee na mke wake. Wako karibu miaka zao za 90 80 hapo hivyo.
Naam.
Watu hao walikuja wakufa wote. Wakabaki na mmoja. Kwa hivyo ni vasectomy ilifanywa akakufa? Sio vasectomy. Na
Lakini wangetaka kuongezea wangeongezea.
watu wamekufa kama washakuwa wazee, kwa uzee wao wanazeeka. Umekuwa kufa mtu amekufa miaka 30, 25, 40.
Naam.
Kwa hivyo hata hangetaka kuongeza. Kwa hivyo kulinda watoto si kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Mungu akitaka kuchukua, hata kama uko nao saa hizi ambao uko nao na hujafanya vasectomy, bado watachukuliwa tu. So vasectomy is not an excuse kwamba ati watu wangu wanaweza kufa waende ama nibaki bila wazazi. Alafu pia alafu hata kama wacha niongezee, mimi nimekuwa nikiamini kwamba ndoa ni mimi na mke wangu.
Beryl.
Watoto are not part of our marriage. Yeah, these kids are just a product of our marriage. And one day they leave us and go. Unaona?
Anapigiwa makofi jamani, ehe. Ama hamkubaliani na hilo nyote?
Hao watoto, yeah. Hao watoto siku moja watoto watatuacha sisi wawili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama tulikuwa tume link our love to these children, siku wataenda hata sisi tutaachana. Lakini wacha nimalizie.
Bikazo, mimi naam.
Kwa hivyo sisi wawili tumeweka love yetu kati yetu. Na hata wakifa ama wanini ifanyike, we still live together. Yeah.
Bikazo, hujazungumza leo, umekuwa tu ukiuliza maswali, lakini maoni yako ni gani?
kwa sababu jambo ambalo linazungumzwa haswa liende sana kwa wanaume na lieleweke ya kwamba jambo ambalo unataka kulifanya kabla ulifanye, wewe uko na nani na unashauri nani na moyo wako uko tayari kulifanya. Hii ni ndoa ambayo wenyewe ilisimamia sheria na kanuni za ndoa yao, ya kwamba hata atakapokuja mtu wa tatu, sisi kama tumesema ni no ni no, na kama ni yes ni yes.
Naam.
Na ulifanya vizuri kwa sababu ulijua kabisa bibi yako chenye anapitia.
Sisi tu tunaongea manake sasa mmevaa nguo, mmekuja katika studio, tunaona tunacheka. Lakini yale aliyokuwa anapitia sisi hatukuwa tunayaona.
Kabisa.
Kabisa.
Ukajua kabisa hichi anachopitia mke wangu ni mwanadamu kama mimi.
Yeah.
Basi kama kuna njia ambayo naweza nikamsaidia, mimi naweza kubali kufanya. Ndio maana ukaenda ukafanya jambo kama hilo. Wanaume wengi haswa wakiitwa Waluya, mambo kama hayo hawayapendi.
Ah, hawezi.
Wanaona ni kama ambaye sijui ni tabu, sijui ni kama yani umezembea, wewe si mwanamume tena, umegeuka umekuwa mwanamke. Yani kwa wao sijui shida ndo wanazipenda, sielewi. Lakini kwa kuwa mwenyewe ulisema ya kwamba mimi nataka jamii, na si jamii tu, jamii iliyo bora, ndo kaamua kufanya hivyo.
Yeah. Exactly.
Watazamaji mnaotutazama, manake kila mmoja anapitia mambo yake. Ni kweli hizi dawa zinapunguza haswa hormones, nyingine hata zinaharibu kabisa hormones.
Yeah.
Ukawa umelala na bibi yako, na si uongo, ni ukweli. Saa hii wanawake wengi tumekuwa magogo kwa vitanda vyetu kwa sababu ya haya madawa.
Yes.
Saa hii hata hakuna, hata ukidabwa hutaki. Mingi saa hii watu wanabakana tu mu vitandani, hakuna mapenzi tena kwa sababu hizi dawa zimeharibu. Si uongo.
Kwa hivyo unasema alifanya jambo zuri sana.
Mimi sijasema alifanya jambo baya,
We mume wako leo akwambia yataka vasectomy utamkubalia?
bora inafanya kazi nyanya. Manake hapo ndipo nilipoendea.
Okay.
Kama ikikatwa haitofanya kazi, wache ikae. Lakini kama ikikatwa
Leo mpaka kameramani amesema bado.
Inafanya kazi asili.
lakini kama itazidi kufanya kazi, hiyo ndo kazi nitakaye. Kwanza huko nyuma nilikuwa sijui, sasa ndo mimi bingwa. Halafu nilalishe bila chochote babu, hapatakuwa. Kwa sababu gani? Mbali na watoto, mbali na kazi, mbali na maisha, mapenzi yako.
Exactly. Yeah.
Kwanza kabisa tulipendana kwa sababu ya mapenzi, si watoto, si kazi.
Sio watoto. Yeah.
Bikadzo amepitia mengi Beryl, na labda tutazungumzia katika awamu yetu ya pili. Kuna wanawake ambao wanapitia alichokipitia lakini hawana sauti ya kuzungumza, utawaambiaje? Haswa hawa wanaume ambao pia hawawaelewi.
Hakuna mwanamke ambaye hana sauti, ni kutojiamini tu.
Na kama mwanaume wako akupatii mazingira ya kuzungumza?
Hakuna mwanamume ambaye hawezi sikiza. Kama unaweza pata muda ukachuchumaa chooni ukafanya shughuli, basi unaweza kunisikiza babu.
Wapo.
Lazima tukae mimi na wewe tuelewane, kwa sababu baada ya hayo jua likitua ni mimi na wewe.
Sisi wawili.
Mimi ndo ninayekujua una pelepele za mgongoni babu. Mbona nisikae nikakwambia hili unalolifanya babu si zuri na silipendi.
Yeah.
Mimi nataka kufanya jambo fulani. Unajua ndoa ni uwazi. Na ndo hapo watu wengi wanakosea.
Yes.
Ukasikia ati yule bwana ni mkali. Hakuna bwana mkali kwa mwanamke.
Kwa hivyo mwanamke anaanza vipi sasa kujifungua?
Mwanamke tuna sauti nyingi sana za kuongea. Tayari akiingia atajua hapa kuna neno litaongelelewa.
Yeah.
Vile unavyofanya.
Yes.
Vizuri sana. Mwanamke ukifanya tu jambo bwanako atajua tu. Na ndio maana wengi sana huja tu unasikia haya, maana ninakuona unataka pesa ngapi? Labda hata si pesa unazozitaka, unataka kusema lile lako.
Yeah.
Ndio mimi husema ongeeni wanawake, hata kitandani, wacheni kunyamaza na kuguna. Pale huuliwi, ni starehe. Lakini sisi
Yeah.
Wapi kengele jamani?
Ukitaka Range Rover ongea, ukitaka nini shamba, lakini sisi
Ongea.
Ongea.
tunaguna tu, huuliwi, ni starehe.
Na wengine huko nje wanaongea wanapewa.
Halafu kule mnasema mipango ya kando ni wachawi. Si wachawi, wananogea.
Wanaongea.
Sisi tumewazoea mabwana zetu. Mke wa nje kule mipango ya kando atahakikisha ameingia hasara, lakini
Lakini kazi, kuna mabwana ambao hawasikii.
Nimekwambia hakuna.
Beryl, kuna wanawake wangapi ambao wamekuzungumzia kwambia kwamba waume zao hawawasikii?
Kuna wengi
Kwa sababu wao wenyewe wamechanganyikiwa, wanataka wakuchanganye pia wewe.
Kivipi?
Si kila neno kanisani linaongelelewa ni lako. Maanake hata mchungaji mwenyewe pia amepuuza. Ehe, si kila neno ati kanisani leo toeni zaka kamili, wewe hutoi. Kesho mnasikia simu ache kuzinza, sijui kuzini, wewe uzini. Kesho kutwa sijui mpende jirani yako namchukia. Angalia neno, je, ni langu? Libebe, si lako, liache.
Liache.
Wale wanawake si ati kwamba hawawezi kuongea, si ati kwamba wanaume bwana ni kama mkate kwenye chai, wayeyuka wenyewe bila kufanya lolote, hata awe mgumu yayeyuka.
Hata uwe mgumu vipi?
Kama anaweza kuyeyuka kwa mpango wa kando, mpango wa kando anafanya nini?
Jamani.
Mpango wa kando anajiweka msafi.
Yeah.
Wewe hujiweki msafi.
Yeah.
Hujiangalii. Mpango wa kando anajiweka msafi. Mpango wa kando ana maneno.
Bikazo sasa ni kama unazungumza, ni kama una encourage mipango ya kando.
Mpango wa kando nataka tujitoe kule.
No, no, no. Kuna wanaume ambao hawana tabia.
Hata mwanamke ajiweke msafi vipi, bado ataenda nje.
Biblia inasema hata wanawake tulio katika ndoa tufanye kama malaya wanavyofanya.
Inasemaje? Ala, tumalize.
Unasikia? Msiseme ati malaya wanapenda kujimwaga mwaga, kujiachilia, sisi tunaweza. Wacha kusema ati hili limeanguka, uliliangusha wewe.
Haya Bikazi.
Sasa wacha nijifanyie kazi na mimi nikupende, unipende.
Haya, mpigieni makofi apumzike jamani.
Ala.
Haya, ni maoni yake mtazamaji, ni maoni yake.
Hakuna cha maoni yangu, hakuna cha maoni yangu.
Ni maoni yake, ni maoni yake.
Hakuna cha maoni yangu. Wanawake nisikizeni.
Tunaenda taarifa za saa 1 mtazamaji, kumbuka kwamba saa 1:30 tutarudi papa hapa ndani ya Gumzo la Sato. Haya, tuelekee jamani hapa.